Hivi nini kitatokea? Nitakuja tena kutana na hali hii?
Yes.
Biblia inasema Mungu akasikia harufu ya sadaka, akasikia harufu ya ile madhabahu iliyotoa sadaka ile. Alafu ndipo Mungu akasema, Mungu akazungumza, akasema hakika nimesikia, na kwanza sitakaa kushindana na mwanadamu tena. Yaani Mungu ana withdraw, anatoa ile hali ya kushindana na mwanadamu. Anatoka hapo kwenye hali ya kushindana na mwanadamu. Anasema kuanzia sasa sitakaa kushindana naye, maana moyo wake huwaza mabaya. Ile madhabahu ya kwanza aliyoijenga baba yetu Nuhu iliondoa mashindano, iliondoa ile hali ya kutokuelewana kwa mwanadamu na Mungu,
Yes.
hali ya kubishana. Ndipo Mungu akasema sitaiharibu tena dunia, kwa maana kwamba madhabahu ambayo unamuhusisha Mungu inaondoa uharibifu.
Amen.
Hiyo ni point unapaswa kuandika, inaondoa uharibifu.
Amen.
Nuhu hakujenga tu akitaka uharibifu uzuiwe, ila ilipofika kwa Mungu, Mungu akasema sitaiharibu tena dunia kwa maji, sitafanya tena hichi nilichofanya, kuanzia leo haitatokea tena, sitaharibu tena.
Amen.
Kama ulivyofunga siku 40, ni eneo la madhabahu ambayo inahitaji utii. Mungu anaongea hapa, hataharibu tena chochote kwenye maisha yako.
Amen.
Kama umekuwa unatembelea kwenye maisha ya uharibifu, Mungu anasema uharibifu hautatokea tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Inua mkono wako juu, sema kila uharibifu ambao ulikuwa unatokea leo unazuiwa kwa njia ya madhabahu.
Kila uharibifu ambao ulikuwa leo njia ya madhabahu.
Madhabahu husimamisha uharibifu kile mahali unapotokea. Angalia kuna sadaka ipi, kuna madhabahu ipi inayosimama. Maana kila madhabahu inayosimamishwa husimamishwa kwa lengo moja la kuharibu, husimamishwa kwa lengo moja la kuhakikisha kutengeneza. Biblia inasema kwamba kitabu cha Hesabu sura ya 23 mstari wa kwanza anasema ndipo Balaamu akaita Balaki ili aje kuwalaani Israeli. Na wakati ameita ili aje alaani Israeli, Biblia inasema kwamba akaja akamuita, njoo nilaani hawa watu, maana nawaona wanakuja ni wakubwa kama vile haijawahi kuonekana, wana nguvu sana. Lakini ukisoma pale anasema huyu Balaki akamwambia haiwezi fanyika maneno matupu. Anamwambiaje? Somee pale.
23 mstari wa kwanza. Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu 7, ukaniandalie hapa ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7. Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena. Balaki na Balaamu wakatoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Balaamu akamwambia Balaki, simama karibu na sadaka yako, nami nitakwenda, labda Bwana atakuja kuonana nami, na lolote atakaloonyesha nitakwambia.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ee Mungu wa mbinguni, kumbuka madhabahu ya jina la Yesu ina uwezo dhidi ya maagano yoyote katika maisha yangu.
Ee Mungu wa mbinguni, kumbuka madhabahu kwa jina la Yesu ina uwezo dhidi ya maagano yoyote Katika maisha yangu.
Hii kitu ambacho amesimamisha Balaki ni kitu kwa ajili ya kinyume na watu wa Mungu, lakini akamwambia haiwezi simama bure, lazima iwe na badilishano wa sadaka ya ng'ombe 7.
Amen. Yes.
Na kila ng'ombe mmoja huwakilisha madhabahu moja.
Yeah.
Maana hiyo ulimwengu wa mwili, huo ulimwengu wa roho, namba 7 ni namba ya ukamilifu.
Amen.
Kwa maana kwamba inahesabiwa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ili niweze kwenda, kwa sababu Mungu akikubali ataiangalia ukamilifu.
Amen.
Akiangalia namba 7 anaiangalia, lakini alipoiangalia akaiona ni namba imekamilika, lakini aliyoileta haijakamilika. Kwa Maana anayelaaniwa hawezi laanika. Kwa nini? Hiyo sadaka tayari yeye ashaitangulia kwa kumtoa mwana kondoo siku ile ya Pasaka. Kwa hiyo yeyote anayeleta, kumbe tayari kuna sadaka ambayo inapingana na laana yoyote kwenye maisha yake. Sadaka ya madhabahu inaleta uharibifu na inaleta pia ukombozi.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu, nahitaji madhabahu yangu ikasimame na mimi leo katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. Madhabahu yangu simame nami leo katika jina la Yesu.
Wapendwa, hii usione kwa lugha nyingine ama kwa sura nyingine ya kwamba unamtajirisha mtu. Ni eneo la wewe mwenyewe kujisimamia kutoka. Mtumishi wa Mungu alikuwa anatoa ushuhuda wake, anasema alienda kwenye mkutano mkubwa ambao anaongozwa mtumishi wa Mungu Chris Oyakhilome. Akaenda kwenye huo mkutano, lakini kuna watu wanatakiwa kutoa sadaka, alafu yeye hana, amebaki hana. Mungu, nitoe nini? Yuko kwenye nchi ya kigeni, nitoe nini? Hii madhabahu inatakiwa nitolee sadaka. Yeye ni mtumishi, hela alionayo ni kidogo. Akaambiwa, komba kile ulicho nacho. Sauti, mwambie jirani yako ni sauti. Komba ulicho nacho na hizo nguo zako weka humo ndani, na hiyo hela peleka madhabahuni. Siku anaileta ni kama vile anaenda kujiua, maana hajui nini kinafuata baada ya hapo. Lakini kwa sababu anaamini katika madhabahu, alisema hata kama nitashindwa ni kwenye madhabahu, hata kama nitashinda ni kwenye madhabahu. Kwa hiyo kila kitu changu ni kwenye madhabahu.
Amen.
Akanyanyuka akaja. Wengine wameshatoa sadaka zao, wameshapita, lakini yeye akawa mwisho. Maana anakuja kama kituko, anabeba begi lake. Kila mtu anamwangalia, huyu naye, huyu naye. Kumbe vile watu wanapomwangalia ndipo mbingu inamwangalia pia naye. Vile watu wanamshangaa, hata Mungu naye anamshangaa vile anavyoweza kumwamini Mungu kiasi hicho. Akaja akaleta ushuhuda unaotoa ni wa mtumishi mkubwa wa Mungu Joshua Selman. Anasema alipoiacha hiyo madhabahu, hata wale mtumishi aliyekuwa pale hakujali, hakuangalia kama kuna mtu kaleta kitu, wakati mimi nimemaliza kila kitu kwenye maisha yangu, na bado hata mtumishi hakuchukua hiyo. Aliyochukua ni mhudumu wa kawaida kawaida tu. Yeye akabaki anaifuatilia kama yule mhudumu sio kaiba kweli, akapoteza ile sadaka. Maana anajua kabisa hivi kitu changu cha thamani nimekitoa chote, alafu hata hakuna mtu anayeangalia. Sauti ikamjia, hukumpa mtu yeyote, umenipa mimi.
Amen.
Aliposikia kumbe sikumpa mtu yeyote, ni Mungu akasema sihitaji kujaji tena, sihitaji kuuliza tena, ninaiacha kwa yule aliyeniambia, mimi naondoka. Akaondoka, moyo wake umechangamka, moyo wake una furaha, akaondoka, ameenda kwenye hoteli aliyofikia, hajui atalipaje, hajui itakuwaje. Lakini muda baada ya muda akashangaa anapigwa simu, nipe namba yako ya account, nipe namba yako ya account. Akajiuliza ni majambazi? Kwa sawa, hata kama ni majambazi nina nini, nishakikomba chote. Akapeana. Baada ya muda akaambia okay, hii namba usije ukaipiga tena wala usinifuatilie kwa chochote baada ya hii account yako. Sawa? Kilichofuata akasoma muamala ambao ulimvuruga, muamala wa kwenda kununua nguo zote mpya, viatu na huduma kuanza kwa namna nyingine.
Amen.
Unajua unapiga makofi kienyeji kienyeji, lakini mimi mwenyewe nilimpigia makofi huyo jamaa. Na leo hii ni mtu bora, ni mtu wa dunia, Lakini ushuhuda wake ni mgumu kama yeye mwenyewe. Maana sio mgumu. Yaani anasema baada ya hapo Mungu akanishangaza. Anasema nikajaribu kupiga hiyo simu, haipatikani. Kumbe madhabahu unayoipeleka nayo inaleta. Leo tunaongea siku ya siku tarehe 16. Nasema mtu yeyote ambaye ana mahitaji, weka kwenye sanduku la agano. Nasema weka kwenye vikapu. Mara nyingi unaposikia hiyo sauti ni kama ubishi mkubwa sana unaanzia. Haianzii tu kwako, hata kwetu tunaposikia utoaji ni mgumu kila mahali. Hata Mungu alisema namtoa mwanangu wa pekee ili kila atakayeamini. Hivi leo kuna madhabahu ya imani mahali hapa. Kuna madhabahu ya imani hapa inakuletea majibu yako. Nini unaamini kwa habari ya Mungu? Madhabahu unayosimamisha kwa ajili ya Mungu hutetea uhai wako. Hutetea uhai wako. Wakati ambapo uko kwenye hali tete, uko kwenye hali ya ugonjwa, watu hakuna anayetokea, mchungaji Lukumay hayupo, aishi akipatikana simu yake, lakini mbingu inakuitikia. Bwana akuitikie siku ya taabu yako.
Amen.
Bwana akuitikie siku ya taabu yako.
Amen.
Mungu anayeitika kwenye taabu yuko hapa leo. Sijui unapitia taabu ya aina gani, lakini namjua anayeniitikia mimi atakuitikia wewe kwa jina la Yesu. Kuna madhabahu iliyobeba majina yako, pokea majira ya neema, pokea majira ya ushindi, pokea majira ya amani, pokea majira ya furaha katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Madhabahu ya kubadilisha majira yako inaongea kwenye agano la sadaka na inaongea kwenye eneo la maisha yako. Nini unafanya kwa ajili ya Mungu? Ukifanya kwa ajili ya Lukumay inakula kwako. Ukiniletea nimempa mchungaji, nimempa mchungaji. Wewe fanya kama umempa Mungu.
Amen.
Maana saa zingine naweza nikawa sistahili.
Yes.
Kwa sababu saa zingine labda sija qualify kwa jinsi unavyotaka, sijawajibika, lakini mbingu inawajibika hata kama mchungaji hakujui, hata kama hakupi kuombea sadaka, hata kama hakusogezi mbele, lakini usifanye kwa ajili yake, fanya kwa ajili ya Jehova.
Yes. Amen. Amen.
Leo naachilia hiyo mbingu itokee kwako.
Amen.
Noa hakufanya kwa sababu nyingine, alisema Mungu, naomba nipate majira.
Yes.
Leo andika maombi yako, weka hapa. Mnaosoma weka hapa.
Amen.
Nakumbuka wakati Bupo anasoma masters yake, kila anakuja hapa anapita, na hapiti tu akiomba maombi bila kuweka sadaka. Sio anaonga, lakini anaelewa kanuni ya ulimwengu wa roho.
Yes.
Bila sadaka ni kama unacheza. Sio mchungaji anataka ulimwengu wa roho. Na hii hapa nakueleza ili uelewe, ninavyomuombea vita vyake haviwi vya kwake, vinakuwa vya Mungu.
Amen.
Maana anapoacha anwani yake hapa kupitia sadaka anapiganiwa.
Amen.
Siongelei tu kuhusu yeye. Hata mwanangu Joseph alivyokuwa anasoma masomo yake, yuko na familia, yuko na miradi, yuko kwenye kazi, ameajiriwa, yote atafanya nini? Siwezi bila wewe Mungu. Anakuja hapa, baba mitihani, baba mitihani. Hii nimeiona kwa wengi. Sio kwamba hawana akili, wana akili, lakini kuna upinzani kwenye ulimwengu wa roho.
Yes.
Sio kwamba wasomi, lakini kuna upinzani. Unaweza ukaingia, kumbe kuna shetani ameingilia ili akuvuruge ushindwe. Kuna wengine pia wanaenda kwa waganga. Ngoja niseme hivi. Kuna wengine wanaenda kwa waganga, wanaenda shuleni. Sio kama unanielewa?
Amen.
Kuna wengine wanaenda kwa waganga alafu wanaenda wapi?
Shuleni.
Sasa wewe leo umekuja kanisani, yule kaenda kwa mganga kapeleka ng'ombe, wewe umekuja kanisani kwa neema. Kwa neema, kwa neema, kwa neema. Sawa, ni kwa neema, lakini neema inahitaji hatua. Kwa sababu usipoiendea neema, neema haitakutendea chochote. Lazima uwe na hatua ya kuapproach grace.
Amen.
Na tukaribie kiti cha neema.
Amen.
Ili tuweze kupata rehema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Amen.
Leo unaona madhabahu ya mtu ikiitika, ikikubadilishia kazi, ikikubadilishia afya, ikibadilisha unachohitaji.
Amen.
Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 hadi 17. Hii familia iligundua mtumishi wa Mungu ni Mungu. Iligundua mtumishi wa Mungu ni Mungu. Hii familia iligundua mtumishi ni Mungu. Sio tu mtu anayetembea, ni Mungu. Anasema huyo mtu wa Mungu anayepita hapa kwetu asipite tu ovyo ovyo. Yaani usifikie mahali mchungaji akawa rafiki yako ukamzoea. Mwambie jirani yako usije ukamzoea. Yaani kukaa na wewe na kupiga high five haina maana mmelingana. Yaani ilitokea hicho kitendo, Miriam na Haruni ni ndugu, lakini siku ya siku Miriam wakaongea saa moja ya maneno, akaanza ambia hivi, kaka unamwelewaje kaka yetu, mbona kama vile amechanganyikiwa na yule mwanamke? Aya, kaka nani akamwambia, alafu mwanamke mwenyewe hata ni mbaya mbaya, usi acha tunaona wake wote wa Kiebrania wote anawaacha, alafu anaenda kwa huyo mwanamke gani? Lakini wifi sasa. Mwenyewe ukimwangalia mwanamke mwenyewe sio kimekaaje, macho yake, akaanza kusengenya. Mwambie jirani yako akaanza kusengenya, kama msengenya. Mwenyewe hata nywele zake unaona zikipilipili. Yaani yule kaka bana, wifi gani yule bana? Mbona afanani? Kama kweli anaweza kawa kweli ndio wifi wa ukoo. Kweli kweli anaweza katuzalia watoto yule pale. Basi story kaendelea kaendelea kaendelea. Kilichotokea, yule mwanamke anaitwa Miriam waliitwa wote hekaluni. Na aliyewaita sio Musa. Mungu ndiye alisema njooni tukutane pale. Wakaingia, wameingia pale, wamekaa. Anasema, okay, John, imekuwaje mkaanza kumuongelea huyo mtu ambaye mimi huyo mtu kwa watu wengine nitaongea nao kwa ndoto, kwa wengine nitaongea nao kwa maono, lakini kwa habari ya Musa naongea naye uso uso. Imekuwaje nyie mkaanza kuongea naye? Yaani kwamba wewe kuongea na Lukumay level haina maana mmeshakuwa sawa. Kukaa naye kwenye kiti, kuja kula maembe au matunda nyumbani kwako, wewe not level. Kushare na wewe, kuongea na wewe, usije ukapoteza neema, kwa sababu naweza ongea saa ingine kama mwanadamu, naweza behave hey, juice tamu, maji niongeze, hey, kule nyama, lakini it is not me that we are evil, we are equal.
Yes.
No. Hatuwezi.
Kuwa sawa. Sikia kilichotokea. Akaambiwa sasa wewe Miriam, kinachoenda kukutokea hapa mimi ndio nakushughulikia. Mungu ndiye anashughulika. Katikati ya boma zima hakukuwepo na mwenye ukoma, lakini yeye akapigwa ukoma. Ukoma ukampata pale pale. Lakini huyu jamaa, kuna kitu kinaitwa vazi la kikuhani. Haruni amevaa vazi, akaambiwa wewe, hiyo vazi ndio imekuokoa, lakini sio kwamba fimbo umeikwepa. Mbona alikuja kupigwa? Kwa sababu alikufa mbele ya watu. Ameambiwa wewe kifo chako. Alipelekwa mpaka mwisho wake. Utakufa mbele ya Israeli. Pamoja na kwamba ni kuhani, hakuwepo adhabu, bado yuko pale pale anapigwa, maana amemsema senior. Na hakukuwepo na sadaka yoyote ya kuleta ukombozi wa wale watu, maana Musa na Mungu ndio waliosimama. Sasa historia ya huyu mama ambaye mtumishi anapita kwake akasema, huyu mtu wa Mungu haiwezekani anapita tu ovyo ovyo. Ndio maana nakuambia hivi, ukikutana na mtu anasengenya mtumishi, kaa mbali naye. Wewe unajua, wewe hujui, lakini achana na hizo story, zitakuja kuwa mbaya kwako.
Amen.
Maana hujui yule anayemsema yeye ni nani. Anaweza akawa ndio Haruni, afu yeye ndio Miriam.
Amen.
Nani mwenye hasara? Mwambie jirani yako, angalia usigeze watu.
Angalia.
Oh, huyu hapa sijui ana frimaso, sijui vile, sijui ana hela, sijui nini na nini, mchawi, sijui mshirikina, simuelewi. Achana na safari yake. Aliyewachagua sio wewe, aliyewaita sio wewe.
Amen.
Na kusaidia ili upone. Maana washirika mara nyingi wanapokutana na washirika wengine wenye tabia ambayo sio za kiungu, huanza kuwasengenya watumishi. Unamuelewaje? Unamuonaje? Mwambie namuona kama Mungu.
Amen.
Unamuonaje? Unamuelewaje? Kuna kitu kile unakipata pale, nampata Mungu, simpati mtu.
Amen.
Akasema huyu mtumishi anapopita hapa, tutengeneze kanyumba, tutengeneze na hicho kinyumba iwe na meza, lakini iwe na kitanda, alafu iwe pia na meza, alafu tuweke taa, ili huyu mtumishi akipita awe na special care.
Hallelujah.
Mwambie jirani yako, hivi una special care kwa mtumishi?
Una special care.
Hivi una special care?
Una special.
Nafurahiaga watu wangu ambao nikienda mahali wananirecognize special care. Hata serikali, hata eneo lote wanaweka special care kwa mtumishi. Huyu mtumishi wa Mungu mpelekeni hiki.
Yes.
Hiki chakula kinakuwa kwenye special order kwa sababu unamjua. Special care, unakuja tu, unakuja tu, unakuja tu, hata hakuna kitu unachokifanya. Yaani wewe umeiweka madhabahu yako imekuwa shallow, haina special care. Huyu mama akasema hii madhabahu tutakaiweka ni kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, ili atakapoingia, ili atakapokaa, akilala amke asikie Mungu anaongea naye. Unajua usiku ule ile mtumishi aliingia hicho chumba, yamkini huyu mtumishi hajawahi kulala.
Amen.
Maki alipolala aliamka asubuhi akasema hii nyumba, hii chumba. Anangu, unajua ukiingia kwenye chumba kimepambwa, kimetulia, cha maana. Anasema alipoingia akaiona hiyo chumba cha maana, kila kitu kimenoga.
Ambia wow, hii hapa ni eneo ambalo sijawahi ingia. Hivi hii nyumba kuna shida gani? Unapoikea madhabahu, madhabahu lazima ikukee. Unapoitunza lazima itakutunza. Unapoibeba madhabahu itakubeba. Unapoisimamia itakusimamia. Nimekuja kwako. Nani yuko tayari kwa ajili ya neema hiyo? Mama wa watu alipomaliza akaambiwa, Gehazi, kaulize hii nyumba wana shida gani? Unajua madhabahu ukishaitumikia yenyewe lazima ikutumikie. Nani anataka kutumikiwa na madhabahu? Anasema hivi, toka kijana mpaka sasa ni mzee, sijawahi muona mwenye haki ameachwa, wala uzao wake ukifanyaje? Ukiomba chakula. Leo Bwana akutendee mema mpaka ushangae. Leo Bwana akuinue mpaka ushangae. Kwa maombi ya siku 40 naitisha mbingu ikasikia sadaka zako. Tunaongelea zote habari ya sadaka, na leo tunaitimiza tukisema ya kwamba ameanzisha safari hii, anaweza itimiza, anaweza kamilisha. Huwezi kuja mbele za Mungu bila kushindwa.
Amen.
Unapokuja na sadaka yako ina mahitaji yako. Nataka kila mtu aandike mambo yake. Andika jambo unalohitaji. Andika kitu unachokihitaji. Hebu andika alafu iweke hapo. Tumbukiza hapo. Tumbukiza kitu ambacho unataka Mungu ako. Lakini hakikisha unaandika na upande mwingine uwe na reference ambayo unasema hii hapa nimeandika hapa, hii hapa imeandikwa hapa. Yaani uwe na kopi yako ambayo itasimama kukutetea, itasimama kukujibu. Siku ile yule mwanamke anaitwa Dorcas, watu walileta vitambaa wakamwambia Petro, tunachotaka kuona, angalia hii kazi, angalia hii kazi, angalia hii kazi. Hii kazi ya vitambaa ameshona huyu mama, tukavaa, tunamdai, tunataka arudi. Unajua kuna watu wengine siombi maombi marefu kwa ajili yao, kwa sababu matendo yao yanaongea. Ninapovaa suti hivi kuna mtu ameshashughulika. Ninapovaa viatu hivi kuna mtu ameshughulika. Chochote ambacho nakiona na kivaa kizuri, kuna madhabahu inayo ambayo mtu anasema Mungu nahitaji nikuone kupitia pale. Akaambiwa humu ndani hakuna mtoto. Akasema hamna mtoto, muite huyo mama. Akaitwa. Maana mama mwenyewe alikuwa mlodi. Akaambiwa unataka nikuombee nini kwenye serikali yako, uwe waziri mkuu, uwe nini? Akasema usiniambie mambo ya waziri mkuu. Mimi niko karibu na rais. Mimi ni personal secretary wa rais. Mimi ni mtu wa karibu. Yaani mimi waziri mkuu ni nani? Sitaki cheo chochote. Unataka kampuni? Sihitaji biashara wala chochote. Mtumishi wa Mungu, relax. Ameenda kwa mlodi. Relax. Lakini kaletewa maneno akaambiwa hamna mtoto humu ndani. Akamwambia mama, njoo nikwambie, mwakani majira kama haya. Chukua hili, mwakani majira kama haya, kwa ajili ya hii nyumba niliyolala. Mtoto anazaliwa hii nyumba.
Amen.
Akamwambia, mtumishi wa Mungu, nakuheshimu na namheshimu Mungu wako. Yaani mtu kakasirika hapo. Nakuheshimu na namheshimu Mungu wako. Usiniambie hicho kitu alafu nije nimdharau Mungu wako na nikudharau na wewe. Acha na hizo story. Mtumishi wa Mungu akamwambia, mama, chukua hilo. Usiniambie, nisije nikamdharau Mungu wako. Akamwambia, mama, nimesema hivi, mwakani utamjua.
Kwamba umemkaribisha mimi, umemkaribisha Mungu.
Amen.
Yaani hapa kama Mungu atazalilika, kajizalilisha. Lakini ukweli wa mambo, Mungu ndio kalala nyumbani kwako. Mama watu akasema, mtumishi wa Mungu, yaishe. Mama wa watu mwezi uliofuata kichefuchefu. Mwambie jirani yako kuna kichefuchefu.
Kuna kichefuchefu
Mama wa watu nasikia mbavu zinabana. Mama wa watu sijui hali ikoje. Na unajuaga wanawake wakiwa wajawazito hawajuagi, wanapotezaga hata akili zao zinapotea. Anaanza kuona kama anaumwa, anaanza kuona vibaya, lakini day ya mwisho akajiuliza, mbona sijaona? Akaona, wow, kila alichosema yule mtu.
kimetimia.
Nataka Mungu akatimize kile unachotaka.
Amen.
Nataka Mungu aseme kile unachotaka.
Amen.
Nasema Mungu ajibu kile unachotaka.
Amen.
Pokea majibu yako kwa jina la Yesu. Inuka hapo ulipo, sema, Ee Bwana Yesu.
Bwana
Inuka hapo sema, Ee Bwana Yesu. Wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia sasa nimefika mahitaji yangu, lakini nimefika na sababu.
yes. Shika na sadaka.
Inua mkono wako juu. Wale waliokuja na bahasha zao, waliokuja na mahitaji yao, nimewaelekeza kwenye group, nimewaelekeza pia kila mahali nimeongea na nimeongea na nyie, ili kwamba muweze kutekeleza haya ambayo nimekuambia. Amen. Shika sadaka yako kama hauna, lakini unasema mchungaji, nipate bahasha, tafadhali mpatie hapo Betha, mpatie bahasha hapo. Mtu ambaye anasema baba, nimekuja lakini sijaweka bahasha. Amen. Usilete kienyeji, iheshimishe basi. Iheshimishe naye itakuheshimisha. Wow. Alafu mahitaji yako yashike. Thank you. Amen. Mimi rudisheni Bwana kwa wema na fadhili zake alizonitendea. Mimi hapa mbele
Alizonitendea.
Ishike hiyo sadaka, alafu najua mahitaji yako utaandika, lakini nataka ukatunze. Mpatie Mary, ukatunze hayo mahitaji yako, usiweke tu kienyeji kienyeji, tunza ili kwamba unapoendelea kujibiwa hakikisha unaileta. Thank you Lord. Simama hapo. Baba, katika jina la Yesu, ishike sadaka. Maombi ya mahitaji yako ni tofauti na ya sadaka. Shika sadaka. Baba, naachilia basi manukato ukazipokee. Sadaka hizi za siku 40 tumekuwa nazo kwa sababu tumejidhiri kwako, naomba ukakumbuke. Naachilia mkono wa kuume ukaachilie ufahamu na hekima, kushoto kaachilie utajiri, kila kona ukaachilie kutendewa mema. Ninaita wale malaika ambao niliagizia ili wasimame nami katika huduma. Usiwaache e Bwana, naomba wapiganie, watetee, wainue e Bwana, ufanyie wepesi. Kila anayetoa sadaka akapate furaha ndani ya moyo, kama Hana alipotoa sadaka ile akaambiwa enenda kwa amani. Naomba basi anayetoa akaondoke kwa amani katika jina la Yesu, amen. Weka sadaka yako, sadaka, halafu mahitaji tutaweka pale kwenye box. Amen. Mahitaji, amen. Mahitaji utaweka kwenye box. Mahitaji ni hapa, sadaka ni hapo. Yu mwema, yu mwema, yu mwema, yu mwema, yu mwema, haleluya. Sema, sema.
Iwe kwenye kiti chako, iwe madhabahuni, iwe popote, piga magoti, geuza tu kiti chako kama utageukia kiti, alafu nenda mbele za Mungu. I humble. Mwambie Mungu nakuhitaji, pasipo msaada wako nakuhitaji, bila wema wako nakuhitaji. Wale ambao wana shida ya magoti na waelewa, mwetu na amani, ongea na Mungu wako, ongea na Mungu wako, mwambie Baba, pasipo mkono wako, pasipo uweza wako siwezi kuwa salama. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu. My God, my Lord, wajibiwe Mungu. Soma mahitaji yao Baba, soma katika patakatifu pako, uchunguzaye mioyo ni wewe, unaye haja za ndani, vilindi vya moyo vyenye kuumizwa, wamechoka, unangoja. So maskini huyu aliita ukamwitikia. Naomba umuitikie huyu mama, naomba umuitikie baba, naomba umuitikie, muitikie basi sasa. Yesu. Yesu astahili. Baba, tunatazama kiti chako kimegeuza na mamlaka.
Anauma moyo, anauma kichwa, anauma figo, anauma nini? Leo hasara kwenye kazi zako naondoa, mikosi naondoa, balaa naondoa. Wewe jini makata, wewe jini Maimuna, wewe jini magonjwa, wewe jini kibongo, toka, achia hiyo mikono. Roho ya kukataliwa, come out, come out, come out. Fire, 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 fire. Roho ya mikosi, roho ya mikosi, roho ya mikosi. I command you, I command you, I command you, I command you, I command you. Let the fire of God take over. Haya katara baba. Haya bakatara baba. Kila jini, kila uchawi, kila mizimu, kila mapepo, yaachie, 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 yaachie. Kila roho ya miungu, ya mababu, kila pepo ambayo, come out. Rakatalababa. Touch. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Let the thunder of God take over. Moto, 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 moto. Nafungua chochote kilichokushikilia. Kiachie mikono, kiachie miguu, kiachie kichwa, kiachie akili. Inaondoa maagano, inaondoa maagano yoyote. Enda mimina, mimina, mimina uso wako, mimina uso wako kwa Bwana. Kwa jina la Yesu. Out. Kila roho, kila roho, mwachie huyu na kufungua kwenye hayo maagano. Hiyo roho inayokutokea mara kwa mara, hayo maagano yanayokutokea mara kwa mara, leo nayaondoa kwako na kutoa kwenye maagano. Leo nayaondoa. Mwinue, mlete, mlete. Reka papa kekale yere ketaya papa rekete ya baba baba. Radi ya moto, radi ya moto.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Endelea kuomba, kuna operation
Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kuna roho ya mauti.
Tunabomoa. Tunabomoa.
Come on, can you pray? Can you pray? Can you pray?
Kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu.
Kuna jini mauti hapa.
Kwa jina la Yesu. Tunabomoa. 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 Kwa jina la Yesu.
Achia, achia, achia.
Moto, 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 moto kwa jina la Yesu. Achia.
Napiga moto.
Achia. Kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu.
I break every curse.
Kwa jina Achia.
Kila laana naiondoa. Laana naiondoa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Naiondoa hiyo laana.
Tunang'oa.
Hiyo roho inayokutesa ya maagano.
Toka kwa Toka kwa jina la Yesu. Huna mamlaka.
Shika hiyo miguu yako. Shika miguu yako. Neema ya Bwana inayotumika na leo itakomesha hiyo faili.
Kwa jina la Yesu.
Hiyo kesi.
Kwa jina la Yesu.
Naisimamia katika jina la Yesu. Ukatembee ukiwa Mungu.
Kwa jina la Yesu.
Ukapewe haki yako.
Kwa jina la Yesu.
Ukamiliki mali zako.
Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Rimo sakara baba baba. Kwa jina la Yesu.
Tenda akakupe haja.
Simama. Simama. Nasikia kuendelea. Lekabakasabakata. Inua tu mikono juu. I'm telling you. Wewe simama. Simama tu. Muinue. Inua tu mikono yako kila mmoja. Thank you Lord. Robo shakata la baba. Mbegu yoyote uliopandiwa. Unaona huyo? Huyo akicheki tu madhabahu. Yaani anavyoiangalia madhabahu hawezi sustain. Maana kuna nguvu ya ajabu. Deliverance. Inua tu mikono yako alafu funika macho. Funika macho. Kila msiba uliowekewa, kila msiba uliosimama, out. Mighty name of Jesus. Inua tu mikono juu kila mmoja. Achia mikono yake. Mikono yake. Mungu wa giza.
Kwa jina la Yesu. Achia. Kwa jina la Yesu.
Inua tu mikono yako juu, unasikia kuendelea. Kinataka nikuachilie hii neema katika jina la Yesu Kristo, na kutoa kwenye kamba za kifo, na kutoa kwenye naongea kila mmoja afunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono juu, sema ee Bwana Yesu, asante kwa wema wako, kwa naenda kukuona kwa utukufu wako, kwa jina la Yesu, Kwa Bwana, haleluya.
Asante kwa jina la Yesu.
Ka amen. Asante kwa ajili ya uvumilivu na moyo wa upendo ambao umekuwa nao kwa ajili ya ibada hii. Haleluya. Haleluya. Haleluya church. Haleluya church. Haleluya. Yeah, turudi kwenye kuongea kama tunavyokuwa kwenye kuongea. Tunashukaga kwenye ile anga, tunakuwa kwenye anga lingine. So, Jumapili ni special. Sema iwe special. Amen.